Taarifa, matukio, basi Swahili Times ni chaguo zuri kufanya endapo utaamua kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Mambo vipi? Jina langu naitwa Norin. Karibu tena kwenye sayari ya tatu ambako leo bwana nakupeleka huko Uingereza ambako mnamo karne ya 12 kulikuwa na watoto wawili ambao walikuwa na ngozi ya kijani ambao walikutwa na wanakijiji kwenye shimo kubwa la kutegea mbwa mwitu huko St Mary's, Uingereza, ambao unaambiwa shimo hili liliwekwa kuzuia mbwa mwitu hao wasidhuru wakazi wa eneo hilo. Watoto hao wakachukuliwa na wanakijiji na kupelekwa kwa mlinzi aliyeitwa Sir Richard de Calne wa huko Wales, ambako ni maili 6 kutoka kaskazini mwa Woolpit, ambapo ndipo walipoweza kupatiwa chakula na malazi. Unaambiwa watoto hao walikuwa wanaongea lugha isiyoelewekwa na tofauti sana na lugha ya wanakijiji hao ambayo ilikuwa ni Kiingereza. Pia walikuwa na mavazi ambayo malighafi zake hazikuweza kufahamika. Kwa upande wa chakula, hawakuweza kula chakula cha kawaida cha binadamu. Wao walitaka majani mabichi na nyama mbichi, ila taratibu wakaanza kuzoeshwa maharage kisha mikate baadaye. Watoto hao walikuwa kaka na dada na walikuwa wadogo kiumri, na mtoto huyo wa kiume hakuweza kuvumilia maisha hayo mapya, kwani aliugua kwa msongo, akashindwa kula na kufariki. Aliyebaki ambaye ni wa kike aliweza kuvumilia mazingira na kuzoea vyakula vyao, na mwishowe ile hali ya ukijani ikaanza kutoweka na akaanza kujifunza Kiingereza na kufanikiwa kwa ufasaha. Siku moja akawaambia kwamba yeye na kaka yake wametoka sehemu inayoitwa Land of St Martin ambapo hakuna jua. Na hakuishia hapo, akaeleza kwamba huko walipotoka kila kitu kilikuwa na rangi ya kijani, ikiwemo aina ya watu wanaopatikana huko. Akaulizwa, ilikuwaje kuwaje ukafika huku? Akasema walikuwa wanaangalia ndege walikuwa wakisafiri kwa makundi na waliwapenda sana, hivyo ikabidi wazidi kusogea mbele ili wasiwapotee. Akaendelea, walipofika sehemu moja wakasikia sauti ya ajabu inayotoka ndani ya pango, ikabidi waachane na ndege hao na kuifuata sauti hiyo. Walipofika mbele kidogo ndipo walipokutana na jua la ajabu na lililowasababisha kutoona vizuri kutokana na mwanga wa jua kuwaziba machoni. Mwishowe wakajikuta wanatumbukia kwenye shimo na ndipo walipokutana na mazingira hayo. Nadharia tofauti zinaeleza kuwa watoto hao walikuwa wanaugua ugonjwa ujulikanao kama hypochromic anemia, ambapo unajulikana zaidi kama chlorosis. Kigiriki chlorosis maana yake greenish yellow. Na hali hiyo husababishwa na chembe nyekundu za damu kuwa za kijani na kutokana na lishe duni. Kwenye kitabu cha Robert Burton cha mwaka 1621 kinachoitwa The Anatomy of Melancholy kilidokeza kwamba watoto wa kijani walianguka kutoka mbinguni na kusababisha wengine kuhisi kuwa watoto hao wanaweza kuwa wa kigeni kutoka sayari nyingine. Mnamo mwaka 1996 makala moja ilichapishwa kwenye jarida la Analog ambapo mnajimu Duncan Lunan alitoa dokezo lake kuhusu watoto hao kuwa walianguka kwa bahati mbaya kwenye Woolpit wakitokea sayari nyingine. Unaambiwa mkasa huu umedumu kwa zaidi ya karne 8 huku ukweli ukiwa haujulikani. Kumebaki hadithi, mashairi na riwaya tu duniani kuhusu watoto hao kuendelea kuiteka hisia na kufikirisha zaidi. Jina langu naitwa Norin na hapa ndo mwisho wa tukio letu la leo. Tukutane tena wakati mwingine, lakini usisahau kusubscribe, lakini pia kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Kwa heri.